Balozi wa Tanzania Uingereza anafanya ziara ya kikazi mjini Reading. Balozi Peter Kallaghe alianza ziara yake kwa kukutana na viongozi mbalimbali wa jumuiya za Kitanzania. Siku iliyofuata balozi alitembelea wafanyabiashara wa Kitanzania Reading. Balozi alifika kwenye kampuni ya kusafirisha mizigo iitwayo Hillview.
Mandate business, kwamba business mtembelee kuona business tunaondoka wafanyabiashara Tanzania wako hapa.
Kampuni hii inamilikiwa na Watanzania watatu na wanasafirisha mizigo dunia nzima.
To have a business which has got a turnover of over £2 million in the country that you've lived only for 15 years. Na within those years ulikuwa unasoma and you struggle to get to your visa and everything else. It's not an easy work. And tunamshukuru Mungu ametufikisha hapa na we do really appreciate your presence, na tunafikiri going forward we will be very successful than where we are now. Kwa hiyo tunashukuru sana mme take opportunity ya kuja, especially on Saturday, which is a non-working day in the UK anyway.
Some of these problems ambazo umezungumza sisemi kwamba ni ndogo, lakini they are doable. They are doable, especially aspect of kusema ya mimi kuwa introduced to the big, I don't know what to call them, clients ambao corporates, the clients.
Yeah, corporate clients.
I can definitely, it will be a pleasure for me kwa sababu na mimi I can challenge them.
Vile vile balozi aliweza kutembelea kwenye duka la Bongo Flava. Duka hili maarufu Reading linamilikiwa na Watanzania Bwana Diki na Bi Flora. Duka hili huwa linauza bidhaa nyingi sana kutoka nyumbani na Afrika kwa ujumla. Mama balozi na balozi wakafanya ununuzi kidogo kuchangia uchumi wa duka hili.
Mwanamke mwenzangu, jipe moyo, usikate tamaa.
Kisha balozi alipata fursa ya kutembelea watoto katika madrasa inayoendeshwa na East African Community.
Assalamu alaikum. As the Ustad said, my name is Mr. Kallaghe. I'm the Tanzanian ambassador to the United Kingdom. This is my wife, Joyce. We're very happy to see that all of you are studying religious studying. You are learning about the Prophet. We're very happy to see that you are learning the culture, which is important for you. So we thought we should come and greet you. We bring you many greetings from many of your brothers and sisters who are all over Tanzania, Zanzibar, Pemba, Tanga, Dar es Salaam. Do you know those towns? Yeah, so many greetings from them. They also bring you peace and wassalamu alaikum.
Baada ya kutambulishana na kujuana, watoto walianza kumuuliza maswali mawili matatu.
Any question? Do you want to say?
But Africa have no clean water.
Why Africa isn't got clean water?
Tuma, it is true that there are some parts of Africa which are still very, very poor. Okay? They're still very poor because of a lot of reasons. But they are improving. There's some places where water is slowly getting to the people. But it is true there are some places which are very poor. So that's why we're trying to work hard with business people to try to improve the situation. But it's not everywhere where there's no water. There's some places where there's water, there's electricity, and there are cars, and believe me, it's fun. But still, there are places where there's still a lot of problems.
Ambassador wetu ametupa mchango wa madrasa. Sawa? Haya, mwambieni.
Safari ni ndefu na ya misukosuko, lakini najipa moyo, bado kitambo nitafika.
Baada ya hapo balozi alifika kwenye jamii ya waumini wa Kisabato ambao leo hii wana kongamano la Afrika Mashariki. Waumini hawa walimwalika balozi rasmi kwa ajili ya chakula cha mchana.
Watanzania wenzangu na East Africa wenzangu, narudia kutoa shukurani kwa niaba ya mke wangu na mwenzangu kutoka ubalozini kwa mapokezi mazuri na kwa chakula ambacho tumekula. Tumeshiba sana, tunashukuru sana.
Hizi naanza kuwa mhubiri kwa sababu kwenye kila kanisa natakiwa nizungumze. Ni jukumu langu, nimeagizwa kuwa karibu na Watanzania, kwa hiyo kwa kufahamiana nao, kujua shughuli zao na wao wanifahamu. Kwa hiyo nimeshukuru kwamba kwenye ratiba yangu nimepangiwa kuja kutembelea kanisa la ndugu zetu wa Sabato. Hili kanisa ni kubwa kwa Tanzania, ni kanisa ambalo linaheshimika sana na serikali tunaliheshimu.
Jioni hii balozi alimaliza ziara yake ya leo kwa kukutana na Watanzania wote kwa ujumla. Mkutano huu ambao uliandaliwa na TA Reading chini ya mwenyekiti Dr. Lusingu ulikuwa na mantiki ya kujuana, kufahamiana na kuangalia ni namna gani pande zote zitaweza kushirikiana katika kuleta maendeleo kwenye jamii na nchi kwa ujumla.
Tunaomba ukae tafadhali. Ndugu mwenyekiti, viongozi wote, protokali inazingatiwa. Watanzania wenzangu, kwanza nianze kwa kuwashukuru sana kwamba mmeacha shughuli zenu jioni hii kuja kuwa na sisi katika kupokea. Kwa niaba ya mke wangu ambaye ameongozana na mimi, nataka niwashukuru sana sana jamani na wana Readings kwa jinsi mlivyopokea kama mwenyekiti alivyosema tangu jana tulivyoingia katika mji huu. Lengo la ziara yetu ni sisi kujitambulisha kwenu, sisi kuwafahamu wakati tunaanza kipindi chetu kama balozi wa Tanzania nchini Uingereza. Januari niliomba ruksa ya kwenda nyumbani kuonana na Mheshimiwa Rais kupata maelekezo yake kuhusu kituo hiki, na amenipa maelekezo ya tuendeleze mahusiano mazuri na serikali ya Uingereza ya kibiashara, tuendelee kuvutia watu biashara, lakini pia akasisitiza kwamba tukae karibu na Watanzania kwa kuelewa kwamba Watanzania wa sasa walikuwa nje sio wale wa zamani ambao wamezamia, sio wamefanya nini, hata kama wapo, lakini wengi ni watu ambao wana shughuli zao, ni professionals, wanataka mahusiano na nyumbani. Hebu mkae muangalie mnawezaje mkasaidiana ili mguu mmoja uwe ndani, mguu mmoja uwe nje. Hii ni ajenda ambayo na mimi nitaendeleza kazi nzuri ambayo amefanya dadangu Mama Majar, ambaye kila siku tukizungumza na simu namshukuru sana kwamba amenisafishia njia, mimi napita tu huku naona napeta peta tu, lakini amefanya kazi kubwa. Lakini pia Tanzania inabadilika jamani, nataka tu kuelezea inabadilika, labda haibadiliki haraka kama wote tunavyotaka, lakini inabadilika na mambo yanatokea ni mengi. Kwa hiyo wito wangu kwamba tuangalie pia opportunities ambazo zinafunguka nyumbani na jinsi gani tunaweza tuka take advantage na hizo opportunity. Nimekuta hapa kuna mikutano ya diaspora, tunataka tuiendeleze. Inawezekana labda haikidhi haja, lakini ni opportunities ambazo tuna viongozi wa nyumbani wanakuja na nyinyi mnaweza mkazungumza nao tukaweza kutatua masuala mawili matatu. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kuarifu kwamba kikao kingine cha diaspora kitafanyika pale mjini London tarehe mwenyekiti tarehe 6 na 7. Karibuni sana mshiriki, wanakuja viongozi, wanakuja mabenki, wanakuja wafanya biashara, wanakuja kuelezea masuala. Naomba mfike Kilimo Kwanza, tusikilize kuna nini nyumbani ambacho tunaweza wote tukanufaika. Lakini kuna watu watano ni critical people ambao wana determine policy ya Uingereza. Sasa sisi kazi yetu ni kuwafahamu hao watano, kuwa nao karibu na kuwaeleza. Kwa hiyo mimi haraka nimewatafuta hao watu watano wako wapi, na kula nao chakula, mara nazunguka nao, kukitokea mabomu Arusha kule niwaeleze jamani, si kwamba tunasambaratika ndio tunakuwa kwenye demokrasi, katiba kubadilisha katiba maana nini. Kwa hiyo kuna jukumu ambalo tunafanya kule, lakini kama nilivyosema, jukumu kubwa pia ni kukutana na Watanzania, na nashukuru hapa Readings mmetupokea, na lengo ilikuwa kwa mara hii kuja kufahamiana na wakina mama. Ndio maana nimeona nije na mke wangu ili mumfahamu. Maanake saa nyingine kama kuna vitu mnaweza mkapenyeza kwa mama, tafadhalini, yuko hapa na yeye Atawapa contact free. Wakati wa kipindi changu napenda kutoa ahadi kwamba karibuni, kama mtu ana matatizo feel free kunitumia email ama kusema nini ili tuweze kutatua haya matatizo. Lakini nadhani ulimwengu wa siku hizi ni kuna nafasi muhimu ambayo tunawapa kina mama. Kwa hiyo kina mama, tafadhalini, kama kuna kitu ambacho tuna matatizo mnahitaji kumshirikisha, feel free kumwita. Kwa machache, nawashukuru sana Watanzania wenzangu, asante.
Na kwa kifupi, hiyo ndiyo ilikuwa ziara ya balozi wetu Reading. Asanteni sana kuwa nasi. Mungu ibariki Tanzania, Mungu wabariki wa Tanzania.